Bondia Liam Max Smith anasema kwamba Chris Eubank Jr sio bondia bora wa pili ambaye amewahi kukutana naye katika mapambano yake ya ngumi. Mabondia hao watapigana Januari 21 mwezi huu katika pambano litakopigwa huko mjini Manchester, na Liam Smith anasema Chris Eubank Jr amepigana mapambano ya kitoto ukilinganisha na jina kubwa la familia yake, huku akisema kwamba bondia huyo anajipatia fedha za kijinga licha ya kuwa bado hajashinda taji la dunia. Lakini hiko sio kitu ambacho Eubank hajawahi kukisikia hapo awali. Smith anajaribu kumkumbusha tu yale ambayo amekuwa akiyasikia mara kwa mara. Mabondia hao wa nchini Uingereza wanafahamu kwamba siku chache zijazo watakuwa ulingoni. Kwa sababu ya jina lake la pili, amejijengea jina kubwa katika ulimwengu wa ndondi Uingereza, akimaanisha kwamba kwa sababu baba yake pia bondia Chris Eubank mkubwa, yani alikuwa bondia naye. Kwa sasa bondia huyu anatumia jina tu la baba yake, lakini si uwezo wake. Ni pambano la hali ya juu. Unadhani ni bondia bora kuliko Jaime Munguia? Hapana. Kwa hivyo sidhani kama ni bondia bora wa pili ambaye nimewahi kupigana naye, lakini muda utaongea. Promota wa ndondi Benjamin Shalom anasema kwamba Chris Eubank Jr atapigana na bondia bora sana, yani Liam Smith, watapokutana Januari 21 katika pambano hilo. Wakati Liam Smith akiendelea kwa kusema kwa namna fulani amejijengea jina kubwa katika ulimwengu wa ndondi Uingereza. Jina lake, pesa anazozipata katika ndondi zinamtia ukichaa, kwa sababu nadhani ameshinda taji la Uingereza. Hajawahi kushinda taji la dunia na amepata pesa za kijinga kutokana na ndondi na ana jina kubwa. Kwa hiyo ni wazi anatumia jina la baba yake kumpatia fedha nyingi, alisema Liam Smith. Smith anaongoza kwa ushindi katika mapambano matatu mfululizo dhidi ya Anthony Fowler, Jesse Vargas pamoja na Hassan MWAKINYO. Pambano hilo la mwisho lililofanyika huko Liverpool, Uingereza, lililompa jina nchini Tanzania bondia huyo. Kutoka timu ya Chris Eubank Jr, Kare Sutherland anasema kwamba pambano hilo linaweza kuwa tukio la kihistoria, na akamsifia bondia Eubank Jr kwa kusema kwamba ni bondia nyota asiyepigwa katika udhani wake. Mwakilishi huyo wa timu ya Eubank Jr anasema kwamba tuseme ukweli, Chris Eubank Jr ndio nyota asiye na ubishi wa kitengo hicho kwa sasa. Sutherland anaamini kwamba pambano hilo linaweza kuwa pambano la kihistoria. Hii ni pambano ambalo tutarejea kutazama tena baada ya miaka 10. Kufanya pambano la kihistoria ndiyo namaanisha hivyo, Sutherland alisisitiza. Sasa nini mtazamo wako kwa kile ambacho kinaendelea kutamkwa na mabondia hawa pamoja na timu zao kuelekea katika pambano hilo ambalo litapigwa huko mjini Manchester Januari 21? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description. Zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.